Kweli ya leo sio ya jana, ona A to Z maumivu inaniuma inachoma inachochoma. Bwana huyu anaitwa Shetta, Shera, Shera. Bwana Shetta bwana. Shetta mwana tumeanza kuona harakati zake way back mzee, kitambo sana. Tokea ngoma yake ya kwanza ya leo sio ya jana alofanya na Belle 9, zikaja ngoma nyingi, akafanya na mheshimiwa Hamisi Mwinjuma mwana FA, akafanya na Diamond Platnumz, nyimbo zikaja nyingi sana, akafanya na Dully Sykes, Mdananda, nyimbo zikawa kibao, zote zilikuwa ni harakati za muziki. Lakini hapo baadaye Shetta akachange direction, akachange gear 1, akatoka huko, akawa mtu fulani hivi kama yani kajiseti kuwa mheshimiwa, kajiseti kuwa mtu mzima, akaacha zile system za sanaa sanaa, zile system za usela usela, akastick kama mtu fulani hivi. Kwanza tulikuwa tunaona the way anavyoilea familia yake. Umeona, tumeonaga kuna single mother, lakini Shetta ameonekana kuwa single father akilea watoto wake wawili yeye peke yake, Kaila pamoja na kale kadogo. Umeona bwana, malezi mazuri. Mpaka Kaila amekuwa mmoja kati ya viongozi wa siasa wadogo katika Chama cha Mapinduzi CCM. Katengeneza kuwa hivyo system hiyo, na yeye mwenyewe akaona mifumo yake ibadilishe. Mpaka leo hii Shetta leo hii ametangazwa kuwa mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Oya, can you imagine hii safari mtu alivyoanza nayo? Umeona zile, kila mtu anaishi kwenye ndoto zake. Sisi binafsi Metro Media TZ tunampa shout out, pongezi nyingi Shetta kwa hatua aliyofikia. I hope hata nafasi aliyoipata ataitumikia vizuri kwa ajili ya wananchi, atafanya vizuri sana kwa ajili ya wananchi, kwa sababu mpaka kufikia pale wananchi wanategemea vitu vingi sana kutoka kwake, wanategemea misaada mikubwa sana kutoka kwake kama kiongozi na kama mstahiki meya. Manake aligombea udiwani kata ya Mchikichini na akashinda, akaingia kwenye kinyang'anyiro cha ustahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, na leo ametangazwa rasmi kuwa mstahiki meya, na leo hii anaingia kwenye mkutano na madiwani wa jiji la Dar es Salaam akiwa kama kiongozi na mstahiki meya. Historia mara nyingi ndio inatengeneza future ya maisha yako. Unajua historia yako ndio future ya maisha yako. The way utavyojiweka basi hivyo ndivyo utavyokuwa, au sio bwana? Shetta aliona, tulimtambua kwenye music kama Bongo Flava rapper, lakini baadaye akaona pengine fursa aliyoipata ya kutambulika, basi akauchukua ule utambulisho wake kwenye sanaa ya muziki na kuihamishia kwenye siasa, na amefanikiwa. So tuna mengi ya kujifunza sana kupitia Shetta, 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 Shera za Shera, na pia tunatarajia mengi sana kutoka kwake, au sio bwana? Hii habari nimeipata leo, nimeona so poa, so deni nipite nayo na watu wengine waweze kujua vile the way majanki vijana wadogo wanapoingia kwenye nafasi za serikalini na wanapata hizo opportunity, na nafikiri ilikuwa kutokana na umri na nafasi zao, basi pengine tunaweza tukafika mbali zaidi kimaendeleo, au sio bwana? Sisi tunasema tuna imani ataweza kuwa mtu mkubwa zaidi huko mbeleni, na wengine ambao wanatamani kugombania hizo nafasi. Nafikiri ndio muda sahihi watu kufika wanapopataka, au sio bwana? So shout out to Shetta tena once again. Tunatarajia kuona vitu vingi sana kutoka kwa Shetta. Hivyo bwana, mimi nimeamua nipite na hii habari ya Shetta kama mstahiki meya mpya wa jiji la Dar es Salaam. Dar es Salaam baba. Shetta NURDIN BILALI, hilo ndio jina lake la kwenye passport. NURDIN BILALI jina lake la kwenye passport, lakini sisi tunamfahamu kama Shetta. Pongezi sana mwanangu, hiyo imeisha mwanangu. Safi sana. David Don aka Mr Newspaper.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Metro Media TZ. Tutakupa kila kilicho kizuri, au vipi bwana? Bye bye. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.